Hivi sasa nchini Tanzania lakini pia nchi za jirani hakuna asiyejua kuhusiana na janga ama ajali mbaya sana iliyotokea pale jijini Dar es Salaam Kariakoo, ambapo ghorofa liliporomoka ama kudondoka na kupelekea vifo pamoja na majeruhi, ambapo mpaka leo ni vifo vya zaidi ya watu 20 vimetangazwa na kuthibitishwa, lakini pia majeruhi wakiwa wengi zaidi, huku wengine wakiendelea kuwa na hali nzuri. Ajali hiyo siku ambayo ilitokea, kiongozi mkuu wa nchi ya Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kule nchini Brazili akishiriki mkutano wa wakuu wa nchi, ambapo sasa ajali hiyo alipata taarifa kama watu wengine ambao walikuwepo nje ya Dar es Salaam, lakini aliweza kuongea na waziri mkuu na kumkabidhi majukumu mazito ya kuhakikisha watu wanaokolewa, lakini pia swala hilo linashughulikiwa ipasavyo na serikali, ambapo sasa Novemba 20, 2024 Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kufika Kariakoo kushuhudia ghorofa lile ambalo liliporomoka, na pia aliweza kuongea na wananchi mbalimbali ambao walikuwa eneo lile, huku maokozi yakiendelea. Rais Samia aliongea mengi, lakini pia alitoa maneno ya faraja na kuwapa pole waliokutwa na kadhia hiyo, lakini vile vile kuwapa pole nyingi na nzito wale ambao ndugu zao wametangulia mbele za haki. Maneno ya Rais Samia yamepokelewa na wengi kama faraja na maneno mazito yanayotia moyo kwelikweli. Hebu tumsikilize hapa na tushuhudie alivyofika Kariakoo kwa dizaini yake.
Hili sio pigo kwa familia za zilizopoteza watu wao peke yao, ni pigo letu kama Watanzania, pigo letu kama Watanzania, na tunaguswa pia na kumbukumbu ya kutisha kwa wale wenzetu waliookoka hapa. Ukizungumza leo naye, sidhani kama wako sawa kwa hali ya jengo nilivyoliona, na mtu akaweza kutoka kwenye jengo lile akiwa hai au ameumia, ameenda hospitali, ameruhusiwa, bila shaka hawako sawa. Lakini ni kazi ya Mungu, na niseme tu kwamba kwa wale manusura bado Mungu ana kazi nao, wasifadhaike, wajipe moyo na tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Ndugu zangu, kama mnavyojua, tukio hili lilipotokea nilikuwa tayari safarini kule Brazil kuiwakilisha nchi yetu kwenye mkutano wa wakubwa wa dunia, mkutano wa G20. Lakini nilipokea taarifa za kina kuhusu kinachoendelea na nimekuwa nikifuatilia zoezi la uokozi na kutoa maelekezo kwa karibu zaidi. Leo nimekuja kujionea mwenyewe na niseme tu kwamba tukio hili baada ya kuliona lilikuwa kubwa sana na la kutisha. Tumeshapatwa na majanga Tanzania makubwa, lakini hili nalo ni janga kubwa sana. Aidha, nimefika hapa na maelezo niliyopata, nimeona ari na umoja wa Watanzania tunapopatwa na majanga kama haya. Janga hili nadhani toka mimi mmenikabidhi kuwa mkuu wa nchi hii, nadhani hili ni janga la tatu. Tulikuwa kule Manyara na hili na janga jingine, lakini katika majanga yote tumeona Watanzania wanavyojitoa, Watanzania wa maeneo yote, wa serikali, wa sekta binafsi, wafanya biashara, raia wa kawaida, wote tunajitoa kusaidia katika majanga haya. Kwa niseme kwamba kazi tuliyoifanya kama Watanzania ni kazi kubwa iliyofanywa kwa ushirikiano, bidii na weledi mkubwa ili kunusuru wenzetu, na niwashukuru sana wote walioshiriki kwenye zoezi hili.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.